Mungu ametujalia kipengele kizuri kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kinaweza kikatuvusha kabisa, kikatubariki, kikatutetea, tukaweza kuenenda kwenye mapenzi na furaha yake upya. Kichwa cha neno kinasema thamani ya kukutana na uwepo wa Mungu na kutembea nao. Thamani ya kukutana na uwepo wa Mungu na kutembea nao. Thamani ya kupokea uwepo wa Mungu na kutembea nao. Shida kubwa ambayo ipo kwetu si kukutana tu na uwepo wa Mungu, isipokuwa shida kubwa ni kutembea na ule uwepo wa Mungu. Na ndio maana ufalme wa mbinguni ulipotambua tuna shida hiyo ya kutembea na uwepo wa Mungu, ule ufalme, kwa sababu ufalme wote unahusika, ndipo Mungu akatuletea mwanae mpendwa Yesu Kristo, ili ya kwamba tuweze kupata msaada upya kupitia damu yake na kuenenda kwenye mapenzi yake upya. Kwamba asilimia kubwa ya wanadamu duniani tuna uwezo mkubwa sana wa kukutana na uwepo wa Mungu, lakini namna ya kubeba ule uwepo na kutembea nao, namna ya kutembea na ule uwepo wa Mungu, si kwamba watu hawana uwezo wa kubeba nguvu za Mungu, uwezekano huo upo kabisa, lakini kuzibeba na kwenda nazo, hapo ndipo tatizo lilipo. Tukumbuke andiko linasema ya kwamba adui ana uwezo wa kuja na kung'oa ile mbegu iliyopandwa ndani yetu, mbegu ya neno la Mungu, mbegu ya uzima wa Mungu. Lile neno linaloachiliwa, neno safi la uzima wa Mungu linapoachiliwa ndani yetu, adui kazi yake ni kuja kulichuma, kuja kuling'oa. Mwisho wa siku utajiuliza mambo haya: mbona mtu akisoma gazeti ama akasoma novo ana uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu hizo kichwani kwa muda mrefu sana, lakini akisoma mstari mmoja wa kitabu kitakatifu Biblia ana uwezo wa kusahau ni mstari gani, ni kitabu gani. Akikaa siku nzima amejitahidi kuushika, siku ya pili ana uwezo wa kuupoteza, hakumbuki alisoma kitu gani. Na hata kama atakuwa idea, unakuta hakumbuki ni mstari gani, ni kitabu gani. Akikumbuka ni kitabu gani, hakumbuki ni mstari gani, na anashindwa kuelezea ule mstari. Lakini pia sivyo tu, hata makanisani tunaona mtu anafundishwa kitu siku ya jana, akija kanisani leo akiulizwa jana ulifundishwa nini, anasahau ya kwamba alifundishwa nini. Mtu amefundishwa Jumapili iliyopita neno zuri tu na akashangilia sana, akamtukuza Mungu sana, lakini unakuta ni mwepesi sana kulipoteza lile neno. Lakini novo aliyoisoma miezi mitatu sita iliyopita nyuma, ana uwezo wa kuisimulia yote. Lakini gazeti alilolisoma miezi 6 miezi 3 nyuma, ana uwezo wa kulisimulia lote. Filamu aliyoitazama miaka miwili minne nyuma, ana uwezo wa kukusimulia na ukaielewa kabisa, kiasi ambacho ingekuwa kuna namna ya kwenda mbele za Mungu kwa kupitia novo ama filamu, kungekuwa na uwezekano wa kupokea maombi mazuri sana, kwa sababu tuna vitu vingi kichwani ambavyo vimenasa kwenye akili, fahamu zetu, mioyo yetu. Lakini neno la Mungu mstari mmoja tu una uwezo wa kuchomoka ukapotea, wala usiukumbuke. Ukiulizwa Jumapili ulijifunza nini, unasahau kabisa. Ukiulizwa jana ulijifunza nini, unasahau kabisa. Na wakati mwingine unaweza ukajifunza jambo hili kwamba asilimia kubwa kuna watu uliwahi kuwaona kwamba kuna asilimia kubwa ya kumbukumbu unazo kwenye kichwa chako. Ulipofika kanisani siku moja, maombi yalikuwa yenye nguvu za Mungu, ukakuta kila mtu anaruka, wengine wanaanguka, wengine wamelemewa kabisa na nguvu za Mungu wanaanguka. Wakati mwingine sio mapepo kabisa, lakini wakati mwingine mapepo yanapiga kelele kwa sababu zipo nguvu za Mungu na watu wanafunguka. Kwa sababu gani? Watu wamehubiriwa neno la Mungu lililo hai, kwa ule moto wa Roho Mtakatifu yakaungua mapepo, na hayakuungua tu, bali yaliungua kwa sababu huyu mtu amesikia neno la Mungu, ndani yake akahisi kubadilika. Huyo anayelemewa na nguvu za Mungu hakulemewa tu na nguvu za Mungu akaanguka ama akaanza kusifu kupiga kelele bure, isipokuwa ndani yake tayari ameshalisikia neno la Mungu, ndio likafungulia ule mlango wa kupokea nguvu za Mungu. Sasa kadri siku zinapoenda, wale watu mbona kila wakirudi matatizo yanakuwa yamerudi? Mbona siku ile neno la Mungu lilisaidia wakafunguka, mbona wakirudi matatizo yanakuwa yamerudi? Wakati mwingine hali zao za kiroho zinakuwa hazijabadilika, zinabadilika kwa lile lisawa lililoko pale ndani ya kanisa, ile siku nzima pale kanisani, lakini wakitoka Akifika nyumbani anaweza kujitahidi, ni mtu wa kusifu na kuabudu, ni mtu wa kutafakari mengi, lakini mengi ya ufalme wa mbinguni, lakini muda mfupi unaona amerudi kwenye hali yake. Ni kwa sababu shetani anapambana sana na kila namna ya mtu anayejitahidi kuubeba uwepo wa Mungu aliyokutana nao, kubeba nguvu za Mungu na kutembea nazo. Kwa anaanza kwa kuiba neno la Mungu ndani ya watu. Kwa maana hiyo, badala ya mtu kuwa na neno la Mungu na mifano ya kimbingu ndani yake, anakuwa na mifano mingi sana ambayo inahusu ulimwengu ndani yake, maana ndizo picha ambazo zimetawala ndani yake. Badala ya mtu kuwa na fikra nzuri juu ya kutafakari ufalme wa mbinguni, mawazo mazuri juu ya kutafakari neema ya Mungu kwenye maisha yake, huwa anawaza kufeli kwake tu. Hakuna siku aliwahi kukaa akatafakari ya kwamba kuna siku aliwahi kufaulishwa na Mungu. Kwa sababu gani? Shetani ana tabia ya kuchuma lile neno la uzima wa Mungu ndani ya mtu. Na ndiyo maana asilimia kubwa sana tunapoenda kanisani tunakuta ni hali ya kutiwa moyo. Tukifika kanisani kila mtu anatamani ya kwamba amefika pale kwa sababu ya kutiwa moyo. Kwa sababu gani? Tusipoishi kwenye mazingira haya ya kutiwa moyo, kukumbushwa na kuonywa, daima hatutaweza. Kwa sababu gani? Utakatifu tunaweza tukautupa mbali tukafikiri ya kwamba Mungu hayupo. Kwa sababu shetani kazi yake kubwa ni kuvunja watu moyo. Shetani kazi yake kubwa ni kupotosha watu. Shetani kazi yake kubwa ni kujaza maneno mabaya ndani ya watu, ni kujaza mawazo mabaya ndani ya watu, ni kujaza matendo mabaya kwenye mifumo ya watu. Na hata ukijitahidi, anaweza kumuinua anayemtumia huko mbali, akamleta karibu na wewe, alafu aanze kukuvuruga. Kwa hiyo ni swala ambalo tunapaswa kulielewa. Basi ipo furaha ya ajabu sana siku ya leo tutajifunza. Ipo furaha ya ajabu sana na wingu kubwa la utukufu wa Mungu tunapokutana na uwepo wa Mungu, lakini si kukutana nao tu, tukaweza kubeba na kutembea nao. Tunaubebaje na kutembea nao? Kila wakati kujichunguza kama tuko salama, kama tuko safi, kama tumemkosea Mungu. Kwa sababu pale mwanzo tumejifunza ya kwamba mbingu zilitambua wanadamu wameshindwa hapa. Ndiyo maana Kristo akaletwa ili ya kwamba aweze kutusaidia, kwamba mtu anapotambua amefeli, arudi atafute usafi upya, arudi atengeneze mahusiano upya, alafu ufalme wa mbinguni utashuka tena kwa ajili yake, utakuwa tena karibu na yeye. Roho saba za Mungu zitakuwa zimemfunika tena, ule moyo safi utarejea tena upya, na akili njema za ufalme wa mbinguni zitarejea tena upya, kwa sababu maandiko yanasema katika kile kitabu cha Mithali 3 mstari wa kwanza anaanza kwa kusema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako usishike amri zangu, maana nitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa maana hiyo, unaona ule mstari wa kwanza anasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Sheria na amri. Kumbe moyo wa mtu ukishika sheria za Mungu na amri za Mungu kila wakati. Kwa nini amesema shika? Maana yake ukishika utatembea nacho. Shika maana yake ukishika utahifadhi zile sheria za Mungu, zile amri za Mungu, maana yake utaenda nazo. Anasema usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Usisahau uzishike, usisahau uzishike. Maana yake ni kwamba kumbe kwenye mifumo ya kumbukumbu, ili adui apate kukuondolea uwepo wa Mungu, kwanza kabisa anashambulia kumbukumbu zako, anashambulia fikra zako, anashambulia fahamu zako. Akishazishambulia anaupiga moyo wako ili ya kwamba usiweze kushika sasa, maana fahamu zako zinakupa kukumbuka, lakini moyo wako unakupa kushikilia. Na ndiyo maana asilimia kubwa ukikuta mtu ana majuto, mtu ana uchungu, anaambiwa kama unataka kupona, ruhusu moyo wako uyaachilie hayo kwanza. Maana moyo wa mtu ukisha ruhusu kuyaachilia yale, maana yake ataanza kutafuta upya sheria za Mungu. Na akitafuta sheria za Mungu, maana yake ataanza kumjua Mungu upya.
Akianza kumjua Mungu upya, maana yake atakumbuka ya kwamba vilivyokuwa vinampasa kuvibeba ni sheria na amri za Mungu na sio uchungu na ghadhabu na yale machafuko ambayo yalikuwa yanamtia unajisi kila wakati. Alafu pili, unaona mstari wa pili unasema, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Hizo sheria za Mungu zinaongeza wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Kwa maana hiyo, sheria za Mungu zikiondoka moyoni mwa mtu, zikiondoka kwenye fikra za mtu, huyu mtu anapoteza wingi wa siku na anapoteza miaka yenye amani. Atakuwa ni mtu wa majuto, lakini yale majuto na mateso, unajisi ule utapunguza siku za mtu. Utapunguza siku za mtu. Unapunguzaje? Hapo sasa unasikia mtu amekuwa na pressure. Hapo sasa mtu amekuwa na magonjwa ya akili, magonjwa ya moyo. Hapo sasa mtu unakuta amekuwa na magonjwa hata ya mifupa, kwa sababu kuna mambo mengine yanakuwa yamechukuliwa ni juu ya uwezo wa yule mtu. Amenia mengi yaliyozidi uwezo wake. Kwa maana hiyo, tunaporudi na kukumbuka kumbe sheria za Mungu ndizo zinazoweza kuturudisha kuweza kubeba ukuu wa Mungu, kubeba utukufu wa Mungu, kutembea na uwepo wa Mungu. Sheria za Mungu zikiondoka hizo, zinapoteza kutembea na uwepo wa Mungu, zinakupotezea kushikilia uwepo wa Mungu. Na ndiyo maana mtu akitenda dhambi, cha kwanza kuingia ndani yake ni hofu mbaya. Akikutana na wewe, kwanza kabisa anatamani akukwepe, hata kama hujui dhambi yake, lakini moja kwa moja anahisi amefanya vibaya, akukwepe. Na mwingine ataanza kujihadhari, ametenda dhambi, lakini self defense ya kwake anatengeneza ukorofi, ili ya kwamba usimuwahi kwenye ile dhambi ya kwake, anakutangulia kwa ukorofi. Sasa hapo ni shetani kabisa ameamka, anakuamshia ukorofi, fujo, ili ya kwamba usiingilie ile dhambi yake. Lakini sasa mtu kama huyo tayari ukaidi umeshaingia ndani yake. Hata akikuamshia fujo na ukorofi ili usimuonye, ili ya kwamba usizungumzie dhambi yake, lakini anapotea mwenyewe. Sawa. Ule mstari unaendelea kwa kusema, mstari wa 3, rehema na kweli zisifarakane nawe. Maana yake ili ya kwamba tutembee na uwepo wa Mungu, lazima tutafute kuwa watu wa kweli. Kwa sababu tusipokuwa watu wa kweli, maana yake tumeunganishwa na Ibilisi, maana ndio baba wa uongo. Lakini pia rehema za Mungu. Kwa sababu gani andiko linasema? Mwanzo tulitangulia kusema mbingu zilipotambua tunaipoteza hii nafasi mara kwa mara, zilimleta Yesu Kristo. Kwa maana hiyo, ili ya kwamba ufalme wa mbinguni uwe karibu na sisi, tuweze kubeba ufalme, tuweze kubeba uwepo wa Mungu na kutembea na uwepo wa Mungu kila mara na kuweza kutumia uwepo wa Mungu kila mara, lazima tutafute rehema za Mungu kila wakati, kwa sababu kwa Mungu kupenda mwenyewe kutupa rehema zake, alimleta Yesu Kristo na damu yake ikamwagika, mwanae mpendwa, ili ya kwamba sisi tuliokuwa tumetangulizwa tukafeli tupate kurudi upya tena kwa ile damu iliyojawa na rehema za kweli. Asante sana. Lakini unaona ambaye amesema ujifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Maana yake tunapozifunga shingoni mwetu hizo sheria sasa, maana yake ndiyo njia tutaiona vyema, kwa sababu tunapozifunga shingoni mwetu, andiko linasema nira ya Kristo ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Alafu sasa tuziandike kwenye kibao cha mioyo yetu. Hapo sasa tutaweza kwenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu na kubeba ule utukufu wa Mungu na kutembea na ule utukufu wa Mungu. Lakini mstari wa 4 unasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri, kwamba hauwezi pata kibali kizuri na akili nzuri ikiwa sheria za Mungu zimepotoka kwako. Mtu huyu sasa utakuta hana kibali kwa sababu ni mwepesi wa kutumia mambo ya ulimwengu wala sio sheria za Mungu. Hana kibali kwa sababu sheria za Mungu zilifarakana naye. Hana rehema ndani yake wala sio mkweli. Kwa maana hiyo atatengwa na watu, atajikuta ametengwa na watu, atajikuta amejitenga na watu, atajikuta anafarakanisha marafiki, atajikuta tayari yupo kwenye msambamba wa kutengwa na marafiki kila wakati, kwa sababu rehema hakuna ndani yake, huruma hakuna ndani yake, na pia ni mwongo. Akiamua kukufanyia ukatili huyu anakufanyia pasipo huruma, wala hajui na wewe ni mwanadamu mwenye haja. Akiamua kukufanyia ukatili na kukuaibisha huyu tayari anafanya vyovyote, kwa sababu tayari anajitazama mwenyewe, hakutazami na wewe. Akiamua huyu kufanya huo ubaya, kwanza ni mwongo, hana huruma. Ye kila akija kwako ni anakudanganya. Anaweza kufikiri anakuambia kweli, lakini kesho anakutendea jambo ambalo si sawa na ile ahadi alikupa.
Ni vitu vya kujifunza. Kwa maana hiyo ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu, kwamba rehema za Mungu, kweli ya Mungu inapokuwa ndani yako ina uwezo wa kuthibitisha sheria za Mungu na amri za Mungu. Rehema za Mungu zinapojaa ndani yako na kutawala, maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu atakuwa kwako kwa wingi, ataanza kukufundisha sheria za Mungu, na hata kama hujui, ataongoza miguu yako, ataongoza fikra zako, maana tayari una akili njema. Atakupa kibali kila mahali, alafu mwisho wa siku utakuwa umempa nafasi kwa akifanya kazi kwenye maisha yako, sheria za Mungu na amri za Mungu zitakuwa ndani yako, zitakuwa kwenye moyo, zitakuwa kwenye fahamu, utakumbuka na moja kwa moja moyo wako hautapoteza, utajikuta umetembea na hivi vitu. Asante sana. Kwa maana hiyo, hapo tutakuwa tayari tumejifunza sasa kwamba kutembea na uwepo wa Mungu tunapokutana nao inaweza kuwa ni kazi nyepesi sana kukutana na uwepo wa Mungu, lakini kutembea na uwepo wa Mungu inahitaji nguvu ya ziada kutoka kwa rehema za Mungu na kweli ya Mungu. Tukipoteza rehema ya Mungu ndani yetu, tukapoteza ukweli wa Mungu ndani yetu, maana yake sheria za Mungu hatutazijua, hatutazifuata, na mwisho wa siku kutembea na uwepo wa Mungu itakuwa kazi kubwa sana. Ni furaha ya ajabu sana kutembea na uwepo wa Mungu. Ni furaha ya ajabu sana, tena ni furaha kubwa sana, tena ni nafasi ya kipekee sana. Tunaweza tukasoma mistari michache ikatuonyesha mojawapo ya hiyo furaha, ikatuonyesha ile nguvu ya ule upendo wa Mungu tunapokuwa tumekutana na uwepo wake, alafu tukachaguliwa kutembea na ule uwepo, tukauchagua ule uwepo ya kwamba ni sehemu ya maisha yetu, tukaamua kutembea nao. Ilivyo furaha kiasi ambacho mtu hawajibiki kujipigania tena, atawajibikiwa na ufalme wa mbinguni.